Bwana asifiwe sana. Nataka kusema tu level tatu ambazo Bwana alisema atasettle ama atamstarehesha Daudi. Na Samueli wa pili chapter ya 7 mstari wa 24 ni maombi ya Daudi. Mstari wa 26 anasema, and let thy name be magnified forever, saying, the Lord of hosts is the God over Israel, and let the house of thy servant David be established before thee. Wakati Daudi alipoambiwa vile Mungu amesema, basi akawa na maombi na akaomba ya kwamba Mungu aweze kustarehesha nyumba ya Daudi mbele ya macho yake. Hakuna security kubwa, ndugu na wadada, ambayo tunaweza kupata. Hakuna security tunaweza kupata nyingine kubwa kama ya kujua ya kwamba tuko na security kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Na hii tunapata tunapotumikia Mungu, tunapotumikia makusudi ya Mungu, tunaposimama na makusudi ya Mungu, basi malipo ambayo tunapata ni Mungu kutuestablish, kustarehesha sisi na nyumba zetu zote. Bwana asifiwe sana. Katika Samueli wa pili chapter ya 5 mstari wa 12, wakati Daudi alipokuwa mfalme, mstari wa 12, and David perceived that the Lord had established him king over Israel and that he had exalted his kingdom for his people Israel. Hapa ni mahali ambapo Daudi alipoona ya kwamba Mungu ametuma mataifa wakuje walete wamjengee nyumba. Njia moja ya kuwa established ni kuwa na makao. Bwana asifiwe sana. Na basi ninaamini ya kwamba malipo ama baraka, sababu baraka ni malipo ya Mungu kwa matendo mema. Baraka ni malipo ya Mungu kwa matendo mema. Kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba kila mmoja wetu Mungu atakushukishia baraka ama atakulipa kwa hii njia ya Mungu kuweza kukusettle down katika kikao chako, kwa nyumba yako, kwa shamba lako. Na leo nina maombi very special katikati yetu, Mungu amalize roho ya usquatter katika jina la Yesu. Tufike mahali hakuna mtu anakomboa nyumba, hakuna mtu anategemea nyumba ya mtu mwingine. Mungu asettle kila mtu mahali pake. Hallelujah. Sababu hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba Daudi Mungu amempanua. Hata sisi baada ya kumtumikia Mungu, kile Mungu anatulipa nacho sio tu kwa watoto wetu, bali kwa makao. Na hiyo ina include mpaka kazi ya mikono yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naomba katika jina la Yesu, kila wakati naye Mungu akawa anakumbuka matendo yako kama vile alikumbuka matendo ya Job, na ikawa ya kwamba kila neno Job alilolinena Mungu akaliestablish. Bwana asifiwe sana. Job 22:28, thou shalt also decree a thing and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Hakuna kitu kizuri wa ndugu na wadada kama Mungu kukubaliana na wewe ama Mungu kukupea neema ya kwamba chochote utakachokata kauli Mungu anakubaliana nacho. Chochote utakayo declare Mungu naye anakubaliana nacho. Hallelujah. Biblia inasema Mungu hakuruhusu neno hata moja la Daudi, I mean la Samueli lianguke chini. Mungu hakuruhusu neno hata moja la Samueli. That means kila neno Samueli alinena, Mungu aliweka muhuri. Na ndugu na wadada, nawaombea kila mmoja wenu katika jina la Yesu ya kwamba Bwana awekage muhuri kila neno la unalolizungumza na kila tendo unalolitenda Mungu aliwekage muhuri. Leo nasema kama vile mitume walisema, dhahabu na fedha hatuna, kile tunacho ndicho tunawapea.
Na leo inua mkono wako, kile tunacho hapa katika madhabahu haya ndio tunakupea katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kile tunacho ni baraka za Mungu. Kile tunacho ni baraka za Mungu. Leo tunakutangazia katika jina la Yesu. Mungu akuestablish katika kila maeneo ya maisha yako katika jina la Yesu. Na kila neno ambalo utakalolizungumza Mungu analipiga muhuri, analithibitisha. Makusudi ya moyo wako Mungu anayathibitisha. Hallelujah. Chochote utakachotangaza Mungu anakiestablish katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kama vile Mungu alivyomuestablish Daudi kwa kutekea ya madhabahu, hata we Mungu akuestablish katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua tu mikono yako, shukuru Bwana kwa sababu ya baraka na neema za kuwa established katika jina la Yesu. Baraka za kuwa established katika jina la Yesu. Baraka za kuwa established in the name of Jesus. Baraka za kuwa established katika jina la Yesu. Baraka za kuwa successful na kubear fruit katika jina la Yesu. Kuwa established na Bwana ni kuwa na neema ya kuzaa mazao, kuzaa mazao, kuzaa mazao na kufaulu na kunawili katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Biblia inasema kila neno Samueli alilozungumza Bwana akasimama nalo. Hata wewe kila neno lako na matendo yako Bwana awe akisimama nayo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa nini tusisimame? In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Leo anza kuona mkono wa Bwana uko juu yako. Anza kuona mkono wa Bwana uko juu yako kwa sababu ya kushiriki na Bwana katika kazi yake, kwa sababu ya kushiriki na Bwana katika makusudi yake. In the name of Jesus. Inua sauti yako na kumwambia Bwana ni asanti kwa sababu ya kukushirikisha, kwa sababu ya kukushirikisha, kwa sababu ya kukushirikisha, kwa sababu ya kukushirikisha. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Ni mapenzi ya Bwana aweze kukuestablish, ni mapenzi ya Bwana aweze kukuestablish na kukuweka imara katika jina la Yesu. Wacha moyo wako uwe na furaha in the mighty name of Jesus. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. We give you praise, we give you honor, Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Let's just lift up your hand and just worship the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Raparabashalamalama selebelebe antalaba selemeleme. Raparabashelemeleme antolobo salamalama selemeleme. Kitu kingine ambacho Bwana alimwambia Daudi, ataishi maisha ya ushindi. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Leo natangazia maisha yako maisha ya ushindi in the mighty name of Jesus. Natangaza maisha ya ushindi. Natangaza maisha ya ushindi in the mighty name of Jesus. Hili ndio neno Bwana ameweka ndani yangu kama baraka ama malipo ya wewe kuhusika, ya kwamba Bwana atakupa maisha ya ushindi, ushindi katika hali zote za maisha yako. Biblia inasema Bwana akampa Daudi maisha ya ushindi, akawa na amani pande zake zote katika jina la Yesu. Bwana akamshindania kwa maadui zote. Hata wewe Bwana akushindanie kwa maadui wote, maadui wa magonjwa, maadui wa hasara. Bwana akushindanie, Bwana akushindanie maadui wa kusambaratisha kazi ya mikono yako, maadui wa kusambaratisha maisha yako. Leo nawatangazia, oye Bwana wetu, majeshi ya Bwana yamesimama, majeshi ya Bwana yamesimama. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Shukuru Bwana, tutaishi maisha ya ushindi. Tutaishi maisha ya ushindi. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Nataka tu kusema mambo haya, nirudie yale yamekuwa very strong. Kitu kimoja, Daudi akapromisiwa na Mungu, I'll build you a house. Hallelujah. Nataka kuirudia sababu itatukia. Chapter 17 Hallelujah. Bwana akatumana kwa Daudi akasema, I'll build you a house. I feel very strongly and I have been feeling very strongly kama baraka za kazi ambayo tumetimiza kununua hema hii na kununua vyombo hivi vya kazi ya Mungu. Bwana, haleluya, atajenga nyumba. Bwana atawajengea manyumba. Bwana atawajengea manyumba. Bwana atawajengea manyumba. Haleluya. Kingine Mungu alimwambilia chapter ya I mean verse ya 11 hapo First Chronicles chapter 17 ni ya kwamba I will raise up your offspring to succeed you. One of your own son, and I will establish his kingdom. Leo katika jina la Yesu nataka kutangaza ya kwamba Bwana atabariki uzao wa tumbo ya kila mmoja. Atabariki watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Mungu atawaestablish, atawanawilisha katika jina la Yesu. Oh, leo naomba maombi ya Daudi ya Zaburi 72 ya kwamba Bwana atatuma utajiri kutoka nchi za nje, kama vile Daudi alivyoomba utajiri unaotoka katika Sheba na Seba uwe wa mtoto wake. Na sababu ni Bwana amesema, inua mikono yako hata kama huna watoto. This is very prophetic service katika jina la Yesu. Leo katika jina la Yesu na kutangazia baraka za vizazi, na kutangazia baraka za vizazi. Yeyote ambaye anahusika na kazi hii, na watangazia baraka ya vizazi, na watangazia baraka ya vizazi in the name of Jesus. Biblia inasema mstari wa 13, I will be his father, I will never take my love from him. Leo inua mkono wako katika jina la Yesu. Kuna wakati hautakuwako, kuna wakati mambo hautajua yanaendelea namna gani. Bwana anaweka security kwa covenant yake kulinda vizazi vyetu kwa sababu ya kazi ambayo tumefanya. Bwana anaweka nadhiri kwa kila mmoja wetu ya kwamba atalinda vizazi vyetu, atalinda kazi ya mikono yetu in the mighty name of Jesus. Mambo haya matatu ndio Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kama malipo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yale Mungu amenena, hakuna mtu ambaye anaweza kuyakanusha in Jesus name. Amen.